Waweze kuomba. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nahitaji Mungu kanitakase jinsi upendavyo Jehova. Katakase na wale wote waliofika mahali hapa Baba, kwa maana shetani sasa yuko mbioni Jehova, anahitaji kuwateka Baba yangu. Shetani hataki watu waje kanisani Baba, ila Mungu tukimkemea Bwana atashindwa. Asante katika Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumehubiriwa na Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Natumai pia nyote mmepokea hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Nami sitakuwa mrefu sana, tukaweze kupiga shangwe na vigelegele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Nami pia ni mmoja wa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuiona siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nguvu zangu bali imegharimu mkono wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaenda kufundishana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kuanzia mstari wa 33. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninaalika utakaso wako mbele zako na mbele za malaika wako Mfalme. Nitakase akili zangu, kinywa changu Baba yangu. Uniongoze Mungu wangu napoenda kunena mahali hapa Baba. Nisinene yaliyo yangu bali Roho wako pamoja nami. Mungu wangu, hata unaenda kusikiza neno Baba yangu. Ukae katikati yetu Mungu wangu. Achilia uwepo katika neno lako Baba. Neno lako linapotoka mahali hapa, swala kutujenga tukajengeke. Ututie nguvu Mungu wangu. Napoenda kuanza ukaanze nasi, uendelee nasi mfalme wa ajabu. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Soma kwa Yesu Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 1. Nasema, basi ndugu zangu, naarifu hili Injili niliyowahubiria, ambayo ndipo mliopokea, na katika hiyo mnasimama.
Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 33.
Amen. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 33 nasema, msidanganyike. Amen. Msidanganyike, mazungumzo mabaya kuharibu tabia njema. Tumieni akili kama kitabu.
Tasoma Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 33 inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia siku ya leo inatuambia kwamba tusidanganyike, kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakujaje? Inakuja pale unaweza kuwa unaonekana ukiwa unatembea wewe kama mwanadamu unaonekana uko sawa, lakini kupitia mazungumzo yako ukamvunja mtu mwingine imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa huwa tunaambiwa kwamba sisi ni chumvi ya dunia, tusomeke vyema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale unapotembea kokote kule mtaani, kule nyumbani unakokaa, unakoishi na jirani zako, ujiangalie mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Ujiangalie katika mwenendo wako. Unaweza kuonekana kuwa uko sawa kimavazi, kutembea kwako, lakini unaambiwa kwanza kaa na mtu mjue tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mimi unavyoniona kanisani kila siku, hauishi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kimuonekano unavyonitazama, si utasema yule ni mtoto mzuri, si ndio? Lakini baadaye ukija kuishi na mimi, ukija ukigundua tabia zangu, si utamaka sana. Ndio maana unaambiwa kaa na mtu mjue tabia zake kwanza. Neno linakuonya likikwambia usidanganyike.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ujiangalia katika mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwapa mfano mmoja, kuna mama wawili walikuwa wanashiriki kanisa moja, lakini walikuwa hawajuani. Mmoja alikuwa ni mhuduma, yule mwingine alikuwa ni mshiriki. Sasa huyu mhuduma alikuwa hajui kama yule mshiriki, yule mwenye anaishi naye pale kwa ploti ni mshirika pale kanisani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa pale kwenye ile ploti, yule mwenye ambaye ni mhuduma kule kanisani akaleta vurugu, akaanza kuongea matusi, mambo ambayo ni mabaya. Sasa yule mshirika akajiuliza moyoni mwake, sababu yule hajajua kama huyu ni mshirika pale kanisani, anajua tu ni jirani. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta maneno mabaya. Yule mshirika ambaye anamjua huyu ni mhuduma kanisani kwao akafadhaika sana, yaani imani yake ikarudi nyuma, akashangaa, sasa huyu ndio anapanda madhabahuni akitufunza, akituelimisha, kumbe huko kwenye plot anaongea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mhuduma alikuwa hajagundua bado. Siku alipokutana kanisani hivi macho kwa macho, alishangaa sana kwa sababu kule nyumbani alikuwa amemrushia maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaambiwa ukiwa katika mtaa kule unakoishi ama pale nyumbani, ishi na jirani zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kile kinywa chako unaweza kumvunja mwingine imani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtoto mzuri ama uwe mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi kama watoto wa teenagers, hata ninyi wazazi, nyinyi pia ni watoto kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muishi na majirani zenu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujui kile utakachokitamka. Je, kitamuimarisha ama kitamwangusha? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema kwamba tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama una akili nzuri na unalishika neno la Mungu, mtu mbaya anaweza kuja na kukushawishi kweli? Wewe kama unamjua Mungu, nauliza swali, unamjua Mungu kupitia neno unalofundishwa kila siku katikati ya wiki, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, unapatikana kanisani. Na hata wewe unayepatikana Jumapili pia unafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajamjua Mungu anaweza kukushawishi kwa mambo mabaya kweli? Nauliza swali, anaweza kukushawishi ukashawishika? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa tumieni akili kama ipasavyo, msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Mtu anaweza kuja, nikija upande wa teenagers kule shuleni mnapoenda, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuna wanafunzi design nyingi sana kule shule. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kulingana na maadili waliolelewa kule nyumbani kwao, sio kama vile umelelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuona wengine kupitia mavazi tayari mko tofauti. Kuna yule ambaye anaweza kutembea nguo ikiwa ameivaa iko hapa, na wewe ambaye ukivaa nguo ya hapa huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ufunge leso. Na kuna yule ambaye akivaa hii hapa, yeye anaweza kufika hata feri, hata akaenda shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inafaa ujiangalie kwanza, utumie akili, usishawishiwe na mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwanza mwenendo wako. Angalia, je, kile anachokuelekeza ni kizuri ama ni kibaya? Kama ni kibaya, achana naye. Pia ule urafiki katisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kuwa naye hapa kwa hapa, bega kwa bega, na ni mbaya na kuelekeza njia mbaya, unaambiwa ukifuatana na mwizi pia utakuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Na usifanye kitu kwa makusudi, maana unaambiwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Usiseme mimi namjua Mungu, nitajitahidi ili pia yule naye nimlete katika Mungu. Unaweza ukizubaa, wewe ndio utanaswa, umfuate vile anavyofanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujiangalie tabia zako na mienendo yako. Tuwe watoto wazuri kwa wazazi wetu, na nyinyi wazazi mwe watoto wazuri kwa Mungu, maana nyinyi ni watoto kwa Mungu. Mungu awabariki.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Natumai nyote mmefundishika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba ni kwa ajili ya matoleo. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Baba yangu, sasa tunaelekea kipindi Baba cha matoleo. Nahitaji Mungu katuongoze sote tunaotoa Mfalme, kwa uongozo wote Baba yangu, kwa maana Mungu unawajua kwa majina Mfalme, kawatawale Baba yangu, wale wanaotoa ni kwa ajili ya masomo yao, na wazazi pia wanaotoa ni kwa ajili ya watoto wao Mfalme, kawaongoze Mungu wangu, kawabariki wazazi wetu pia, maana wao pia wanatutafutia sisi Baba yangu, maana wewe ndio leo uliowaleta ukasema ni wazazi wetu wa Mungu wa pili, nasi pia tutawatii na tutasikia, tutatii sauti zao. Ni asante Mungu, kwa kuwa ni Mungu usioshindwa. Ni Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.